Assalamu alaikum. Kheri hapa jamani. CCM oye! Ninafurahi kuona vijana wengi sana katika mkutano huu, vijana wenye nguvu, vijana wazalendo, wazalendo wa taifa letu, wazalendo wa Mbweni yetu. Nimesimama hapa leo hii nataka nimwambie maneno machache kaka yangu Lichi. Lichi, katika dini yetu tunaambiwa uongozi ni dhima kubwa, uongozi ni dhamana kubwa duniani na mpaka mbinguni, na Mungu atawaulizeni viongozi ambao mnapata nafasi ya kuongoza umma. Lichi ndugu yangu, vijana hawa wana imani kubwa sana na wewe. Vijana hawa wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama kijana nataka niwaambie, swala la ushindi wa CCM sio swala la kujadili, sio swala la maridhiano hili. CCM na tutashinda kwa kishindo. Lichi, Mungu akikujalia ukashinda kwa kishindo kikuu ambacho tunakifikiria, tunakuomba uwatazame vijana hawa. Pale manispaa kuna fursa nyingi sana. Ukiwa kijana mkimbiaji na mchapakazi, utajua namna ya kuwasaidia vijana hawa. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tunawapa elimu vijana hawa waweze kujiunga kwenye vikundi ili waweze kupata fursa za Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Elimu ndiyo jambo la kwanza kaka yangu Lichi. Vijana hawa tuwape elimu wakajue thamani ya kutengeneza vikundi, ya kusajili vikundi vyao. Twende tukasimamie hilo. Vijana hawa 2022, 2025 huko hatupigi maneno kama haya, maana vijana hawa watakuwa wamepata kazi ya kufanya. Vijana hawa watakuwa wamepata mikopo, wao watakuwa mawakala wakubwa kukisemea Chama cha Mapinduzi. Lichi, watazame vijana hawa kwa macho mazuri. Katika kata yetu ya Mbweni tumepata bahati, kuna bandari, na ninashukuru kwa juhudi zako kabla ya kuwa diwani umelipigania hilo, na kwenye ile bodi mimi najua wewe umo. Tunaomba vijana hawa wakafaidike na bandari yetu, wakafaidike kwa vitendo. Maana ukisoma kanuni ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana ndio daraja la kuunganisha vijana na chama, vijana na serikali. Kwa hiyo vijana wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, tunawaombe mkawe daraja la kuunganisha vijana na chama, vijana na serikali, kuhakikisha watu wote wanaoteuliwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, watu wote wanaoteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuweza kuwatumikia wananchi, wanaweza kuwagusa vijana. Na tunataka tukwambie, bahati nzuri hapa tuna DC mzuri sana. Kwa hiyo Lichi, mimi nina imani kubwa na wewe kama vijana hao walivyokuwa na imani kubwa na wewe. Kuna mgombea wetu hapa wa ubunge anaitwa Dr. mwenye PhD hapa, Bishop Gwajima. Nataka niwaambie, mimi kwa imani ni Muislamu. Yule baba kwa imani yake, kabla ya kutaka ubunge, kabla ya kuwa na nia ya kutaka ubunge, hakika ana roho ya uongozi. Kule Wazo ametuchimbia kisima katika msikiti, basi na mie udhu nachukua na ibada nafanya. Ipo haja ya kuambiana haya maneno, ipo haja ya kuambiana haya maneno. Hatuna haja ya kupepesa macho. Hivi kweli leo hii tunasema mtu makini kama Gwajima tusimpe kula kwa sababu ya uchungaji? Kweli? Mtu mpiganaji, mtiifu, mwenye hofu ya Mungu tukampe msela yule? Kweli jamani? Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Dada zangu mko hapa, mama zangu mko hapa, mliozaa watoto. Yule mgombea wa kile chama cha Sakosi ya Mboya anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema yeye akiingia madarakani ndoa za jinsia moja ruksa. Tunasema huu ni msiba mkubwa. Hebu tafakari mama yangu uliyezaa kijana wako wa kiume, yani leo hii akafunge ndoa na Tundu Lissu.
Yule kijana wako wa kiume leo akafunge ndoa na Mbowe kweli? Una binti yako leo akaingia kwenye mahusiano ya jinsia moja na Halima Mdee au Westa Black? Haiwezekani. Kuna vitu sio kuvifanya tu, hata kuvifikiria mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhambi. Mimi nataka niwaambie, wala sipepesi macho, sio binadamu, hata mbuzi hawajawahi kukosea. Wachungaji wako hapa, ushakuona mbuzi anampanda dume mwenzie? Haiwezekani. Lazima tuambiane ukweli. Hii ni laana itatutafuna. Tunaposema tufai kuwachagua hawa, tuna maana. Hiki chama ni UNITA iliyochangamka na Savimbi wao ni Tundu Lissu. Nataka niwaambie, ubora wa elimu ni pale inapotumika kwa maslahi ya wengine. Unaweza ukawa na elimu lakini huna akili. Tundu Lissu ni mwanasheria, ni msomi, lakini hana akili. Ni mpuuzi, ni mnafiki, ni mdhandiki, na sifa ya wanafiki ni kupotosha watu. Juzi katika mkutano wao mmoja, kuna kiongozi mmoja nilikuwa namheshimu sana katika dini, anaitwa Sheikh Ponda. Alitoka akakurupuka akasema, Waislamu tumekubaliana sisi tutafanya 1 2 3. Nataka nikwambie hicho kikao atakuwa alikaa na mama yake. Hicho kikao atakuwa alikaa na mama yake Sheikh Ponda. Tunampa salamu hizi. Asiingize udini kwenye mambo ya siasa. Aache watu na imani zao watafanya maamuzi yao katika siasa. Tusiingize ya mambo ya dini. Hii dini tumeisoma, tunaijua. Mwenyezi Mungu anatuamlisha tufanye ibada, anatuamlisha tufanye sadaka, anatuamlisha tupende amani. Hajatuamlisha yale anayosema yeye. Na wauliza mashehe wakubwa wakubwa kwa dini yetu, hicho kikao Sheikh Ponda alikaa na nani? Inawezekana alikuwa amekaa na awara yake yule. Kwa lazima tuambiane. Sisi tunaposema mumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunamaanisha. Tunaposema ni rais wa wanyonge tunamaanisha. Rais wetu anaposema tumuombee anamaanisha, na anamaanisha kweli kweli. Ni bora vita ya mabomu na bunduki kuliko vita ya kiuchumi anayopigana rais wetu. Rais wetu anapigana vita ya kiuchumi, anapambana na watu waliotudharau, watu waliochuma mali zetu, watu waliokula madini yetu. Na hawa vishoka, hawa makuadi wao wanaokaa kwenye majukwaa na kupotosha umma lazima tuwakatae. Haiwezekani. Mtu anainuka tu anasema mabadiliko lazima. Mabadiliko yapi? Yaani umekuwa mwanaume sana eti unataka mabadiliko uwe mwanamke. Kilichotokea Libya si mmekiona? Libya walitaka mabadiliko, ndo yale kweli walikuwa wanataka? Haiwezekani. Lazima tuambiane ukweli. Amani yetu ndio tunu yetu. Vijana tusimame mbele kuilinda amani yetu, kuulinda umoja wetu, kuulinda mshikamano wetu. Asitokee mjinga mmoja akasema tuingie barabarani kuandamana. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tuilinde amani yetu vijana. Mimi nataka nikwambie, Tundu Lissu mwenyewe alisema watoto wake hawawezi kusoma shule za kata kwa sababu ni shule mbovu. Kwa hiyo sisi tunaopeleka watoto wetu wakasome shule za kata hatuna akili? Tundu Lissu familia yake yote iko ughaibuni. Leo hii anasema tuandamane tufanye vurugu kwa sababu yeye kula hazijatosha. Haiwezekani. Na ni aibu wa Tanzania, hata tukimpa kula 10 tu ni aibu kubwa sana. Tumpe kijana wetu Lichi. Nataka nikwambie, ameongoza tasnia ya filamu huu mwaka wa 15 20. Yule kijana hata skendo kwenye gazeti hana. Kuna mjinga mmoja akasema, mimi bwana Lichi simpi kula. Kwa nini? Anampenda sana mke wake. Kweli hiyo nayo nongwa? Haiwezekani. Lazima tuambiane ukweli vijana, tusimame. Tunaposema vijana ndio taifa la leo, sio taifa la kesho. Ni lazima tutoke kuipigania nchi yetu. Ni lazima tutoke kuisemea nchi yetu. Ni lazima tutoke kuwalinda wazalendo wetu. Ni lazima tutoke kulinda rasilimali zetu. Ni lazima tutoke Na kweli itatuweka huru, na kweli ni moja tu, kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 ijayo. Na ukweli ni mmoja, ninashuhudia hilo, ni kumchagua ndugu yetu Lichi Mtambalike kuwa diwani wa kata ya Mbweni. Na hili sio jambo la kujadili. Mimi nataka niwaambie na ninawapa salamu, CCM inatafuta dola. CCM inatafuta dola, haitafuti kwenda mbinguni. Mbinguni kila mtu atakwenda kwa imani yake. Mbinguni kila mtu atakwenda kwa wema wake. CCM tutatafuta dola. Ukicheza tutaondoka na wewe. Tunataka tuambie, hili sio jambo la mzaha, tunatafuta dola. Ukileta masiara kuwatisha babu zetu, bibi zetu wasiende kupiga kula, tutakupiga. Ukileta mbwembwe tutakuficha, tutakuchukua, maana CCM ni chama dola. Hatuna masiara kwenye kutafuta dola. Tutacheka baadaye baada ya kupata dola. Vijana lazima tusimame imara, asitokee mjinga mmoja kuwatisha wazee wetu. Haiwezekani. Eti kuna mjinga anakuja huko anatisha bibi zetu asiende kupiga kura kwa kujiamini, anatisha babu zetu, tunaondoka naye asubuhi tu. Haiwezekani. Lazima tuambiane ukweli. Isifikie hatua sisi umoja wa vijana tukawa wazembe wazembe. Isifikie hatua tukawa vijana biskuti. CCM hatuna vijana biskuti. Haiwezekani. Hawa mama zetu wana haki ya kulindwa siku ya kupiga kura. Hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Lakini umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, hilo tutalivalia njuga. Hatutowachia jeshi peke yao, kwa sababu hawa ni mama zetu, na hizi ni kula za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na hizi ni kula za ndugu yetu Lichi diwani wa Mbweni, na hizi ni kula za Bishop Gwajima. Tutazilinda, tutazitetea, tutawalinda mama zetu, tutawalinda bibi zetu, tutawalinda dada zetu. Hakuna mjinga wa kuwatisha. Mimi nataka niwaambie kitu. Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kufanya mabadiliko katika kata ya Mbweni, na kimedhamiria kwa kishindo. Nadhani mnaona hii barabara inayopita hapa, hii inakwenda mpaka Bunju na lami imeshasogea sasa hivi inakaribia Osheniki hapa. Maana yake barabara hii ikikamilika, barabara hii ikikamilika, maana yake kuna biashara zitapatikana hapa. Maana yake kuna mabadiliko yatatokea hapa. Maana yake kuna watu watakuja kupanga huku. Maana yake kuna vitu vitakuwa vinafikika huku. Lazima tumheshimishe rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nataka niwaambie, kila kijana anayetumia simu yake ya mtandao ya internet, simu yenye WhatsApp, simu yenye Facebook, tokeni kusema sikutishe mtu, tokeni kujibu hoja zao. Akisema pumbavu, mwambie pumbavu mwenyewe. Tukikosea, uzuri wa chama chetu kina wazee watakuja, kina mzee Chiziu watasema vijana hapa punguzeni. Sasa vijana mnakuwa mnaishiishi, yani wewe uwe mpole, mzee Chiziu awe mpole, haiwezekani. Mimi nataka niwaambie hawa, haiwezekani. Hata jela kuna utaratibu. Huwezi kwenda jela leo ukawa nyampala leo ukapata pa kulala leo, na wale namna gani wa Tundu Lissu ukawapata leo, haiwezekani. Lazima ukaekae kidogo unyanyaswe, haiwezekani. Kila kitu kina utaratibu wake. Vipo vya kujaribu, sio kujaribu utawala wa nchi. Vipo vya kuonja, huwezi kumpa mtu amuonje mkeo kidogo, haiwezekani. Vipo vya kuonja. Tumuonjesha miaka, tumemwonjesha Palima miaka 10, amebakia kusagana tu. Nataka nikwambie, na ni moja kati ya laana katika jimbo letu. Tuna mbunge msagaji, mbunge mshezi, mbunge ana mume, yeye mwenyewe ni mume. Haiwezekani. Lazima tuseme hapana. Wakina mama wa Mbweni, nataka niwaambieni jambo moja. Nilikuwa nanong'ona na mke wa Lichi, mke wa mgombea. Nimemwambia mama, una kazi kubwa ya kumsaidia mumeo. Hakikisha unawaunganisha kina mama wa Mbweni. Una nafasi nzuri mama, una kazi nzuri, huna tamaa, mme wako agombee ili upate kula. Sana sana mnagombea kukiimarisha Chama cha Mapinduzi na kuleta maendeleo kwa wanambweni. Mama Lichi, hebu simama watu wakuone hapo. Ameniahidi Neno niliongea naye nikamwambia una kazi ya kumsaidia mumeo kuhakikisha unaunganisha kina mama hawa, kuunganisha kina mama hawa kutengeneza vikundi vyao, kuhakikisha wanatengeneza sakosi zao. Wewe usiku na mbana mumeo, leo sikupi wale kina mama vipi? Mimi leo sikupi wale kina mama vikundi vyao kule manispaa, kimeeleweka? Hiyo ndo kazi yake. Unajua si wanaume ujanja wote mbwembwe zetu chumbani, na kiboko yake ndo yule pale. Mama njoo kina mama wakuone hapa. Njoo kina mama wakuone. Nyie nataka niwaambie tuna mgombea makini, mwenye mke jasiri, mwanamke atakayemkumbusha mama, mama huyo mama, mama. Huyu ndio mke wake na Richi. Huyu ndio mke wake na mgombea. Huyu ndio atakuwa na kazi ya kumkumbusha. Kina mama mmemuona? Lile geti lake kubwa kavunja kufuli, anasema sasa ile ni nyumba ya Wanambweni. Na wewe unapita sehemu si kubwa kubwa hivi, wanapokuja pale unawakarimu hawa. Si unaona wanapohangaika hapa? Kina mama mmemuona? Sasa nataka niwaulize swali. Yule diwani yule pale anachomelea chomelea mageti, gari yake mbovu mbovu. Ya ndio si tumpe kula akapata hela kununua gari? Anakumbushwa na nani yule? Kwa sababu wale wanataka kuoana wenyewe wanaume kwa wanaume. Yaani awe anakumbushwa na mwanaume mwenzake kweli? Haiwezekani. Ukienda kwenye ubunge, Halima anakumbushwa na nani? Anakumbushwa na Esther Bulaya mwanamke mwenzake. Lakini ukienda kwa Gwajima ana mke mmoja mrefu mzuri hivi, hatamkumbusha, hatamwambia Bishop umesahau, uliwaambia Wanakawe, uliwaambia Wanambweni. Asante sana mama, nenda kapumzike. CCM oye! CCM oye! Nataka mniambie vijana, mimi najua kura mtapiga na mtampigia Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nataka jeshi la vijana ambao litawalinda mama zetu kwenda kupiga kura, watakaolinda bibi zetu kwenda kupiga kura. Ni vijana wangapi watafanya hivyo? Mikono nataka nione. Ni vijana wangapi watamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Nataka niwaambie tarehe 28 ni CCM Day. Mwambie mwenzako tarehe 28 ni CCM Day. Tarehe 28 ni Magufuli Day. Tarehe 28 ni Gwajima Day. Tarehe 28 ni Lichi Day. Asanteni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi.